Ukiweza kujishinda wewe, tayari na mizimu utakuwa umeishinda. Ukiweza kujishinda wewe, na wachawi utakuwa umewashinda. Hatua ya kwanza kumiliki, anza kushinda mwili wako mwenyewe. Fungua Wagalatia 5. Mungu wetu ndiye bosi wetu. Roho Mtakatifu anapokuwepo hapa, tunamtegemea yeye tu. Wagalatia 5. Mwaka huu ili ushinde, nataka nikupe mtu mmoja. Mwezi wa kwanza nataka nikupe kitu kimoja ili tuweze kumiliki nguvu ya uchumi. Tuko pamoja?
Amina.
Maana huu mwaka ni mwaka wetu wa kumiliki nguvu Ya uchumi.
ya uchumi.
Sasa kuna kitu kimoja nataka nikupe leo.
Oh yes.
Kimoja utakachoanza kupambana nacho kuanzia hapa.
Amina.
Ukikishinda hicho, kuna hatua kubwa utaielekea kumiliki pesa.
Amina.
Amen.
Amina.
Nakueleza, ukishinda hichi ambacho nitaenda kukuambia sasa hivi, kuna hatua kubwa utakuwa umeipiga ya kuelekea kumiliki uchumi wako. Hatua kubwa sana. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Ndio tunaanza mwaka wetu hivyo kumiliki. Nitasoma, usijali. Mungu akubariki sana. Tuko hapo Wagalatia wote?
Amina.
Au wengine bado mko Efeso? Wengine bado mko Kazamoyo? Au tumeshaenda Galatia? Sawa, Mungu awabariki sana. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtozitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Kitu cha kwanza ambacho utaanza vita nacho hata kabla ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja niwafundishe, shetani ni kitu kidogo sana. Shetani sisi hawezi kutuzuia kufanya kile tunachotaka kufanya.
Fanya.
Hana huo uwezo, hana kabisa. Mapepo, majini, uchawi, hauna uwezo wa kutuzuia kufanya kile tunachotaka kufanya.
Amina.
Ila kitu kimoja ambacho nataka kuanza kupambana nacho kwa nguvu zako zote, pambana nacho, ndicho kitakuwa cha kwanza kuwa kizuizi kwako, mwili wako. Yaani anza kupambana na wewe mwenyewe. Kabla hujamtafuta mchawi kutoka Sumbawanga, kabla hujamtafuta mizimu ya nyumbani kwenu, anza kwanza kupambana na wewe mwenyewe. Usipojishinda wewe, tuko pamoja? Usipojishinda wewe, hata mizimu, hata wachawi wa Sumbawanga tuwamalize wote, bado hautoka ufanikiwe. Usipopambana vita yako wewe, ukaimaliza, ukajishinda wewe, hautoweza kufikia maeneo unayotaka kufikia. Na bahati mbaya ya vita hii, Biblia inasema roho inapambana ikishindana na mwili, na mwili unapambana ukishindana na roho, sio shetani. Kwa maana yake kuna vita katikati yako wewe mwenyewe. Mwili unapambana ukishindana na roho, na roho inapambana ikishindana na mwili. Nisikilize kwa makini. Roho ni Mungu mwenyewe. Mungu anataka kubariki. Mungu anataka ufanikiwe, si kwa ajili yako tu, hata kwa ajili ya ufalme wake. Wakati wa mkesha niliwaambia katikati ya kanisa ama katikati ya ufalme tuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wamama waliokuwa wakitazama kwa mbali Yesu amebandikwa msalabani, wanatamani wamshushe, lakini hawawezi kumshusha kwa sababu uwezo hawana. Na kundi la pili ni yule Yusufu Arimathaya aliyekuwa ni mtu tajiri, tena mwanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Alipofika kwa Pilato akaongea neno moja, aliandikiwa barua akamshusha Yesu kutoka msalabani.
Amen.
Sasa wewe ni kundi lipi? Ni la wale wa mama ambao wanatazama kwa mbali, wanatamani wafanye kitu kwenye ufalme lakini hawawezi, ama wewe ni kundi la pili lakini Yusufu Arimathaya, matajiri ndani ya ufalme wa Mungu, ambao wakienda kuongea neno lolote hata serikalini wanasikilizwa na kanisa la Mungu linasonga mbele. Mwaka huu Mungu akakuweka ili kundi la pili kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambalo kwa sababu ya nguvu ya uchumi ukielekea popote ukaongea ni rahisi kusikilizwa.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Niamini hata kama ni mrefu kivipi na unajua kunena kwa lugha kuliko chochote, kama una hela hautoheshimika.
Amen.
Hawataki tena. Sika kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Sasa kitu cha kwanza, vita ya kwanza tulionayo kwenye kumiliki ya kwanza ni mwili wako mwenyewe. Wewe mwenyewe. Anza kupigana vita yako mwenyewe.
Anza kujishinda wewe mwenyewe.
Amina.
Tamaa za mwili ni nini? Tamaa za mwili sio uzinzi tu peke yake. Tamaa za mwili sio nini tu peke yake. Tamaa za mwili mojawapo ni usingizi. Shinda kulala. Ndio maana mnasikia matajiri wengi hawalalagi, wameweza kushinda nini? Mwili. Kwa kama tunataka kumiliki huu mwaka, lazima tuhakikishe. Yaani acha kuanzia sijui wachawi wa nyumbani, mizimu ya nyumbani inapambana na mimi, achana na hiyo vita kwanza. Anza kupambana na wewe mwenyewe kwanza. Anza kupambana na wewe mwenyewe kwanza. Utakuwa umeishinda. Ukiweza kujishinda wewe na wachawi utakuwa umewashinda. Kwa sababu mizimu, wachawi, majini hayatakuja kuikamata roho yako, yatakuja kukamata mwili wako.
Amen. Amina. Amina.
Manake kama umeweza kuutiisha mwili, tayari umetiisha mapepo, tayari umetiisha uchawi, tayari umetiisha vitu vibaya.
Amen.
Kama kuna mtu unaongea naye, sikia amina nzuri.
Amen. Amen.
Kwa wengi tunatafuta mchawi wa Sumbawanga, tunatafuta mchawi wa wapi? No, hatua ya kwanza ya kumiliki. Mwambie mtu mmoja, hatua ya kwanza ya kumiliki, anza kushinda mwili wako mwenyewe. Start winning yourself. Anza pigana vita ya wewe mwenyewe kwa mwenyewe.
Amina.
Anza pigana vita ya wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Paulo anasema yale nitakayo kuyafanya sio niyafanyayo, na yale nisiyotaka kuyatenda ndiyo ninayoyatenda. Yesu anasema roho iradhi inataka kufanikiwa, inataka kushinda, inataka kusonga mbele, inataka kuchomoka, lakini mwili ni dhaifu.
Amen.
Manake tunapaswa kupigana na mwili kabla ya kupigana na mapepo, kwa sababu hayo mapepo yakija yataukamata mwili wako, ndio yatakayoutumia.
Amina.
Kwa namba moja, shinda mwili. Na tamaa za mwili mojawapo ni usingizi.
Amina.
Usingizi. Mwambie mtu mmoja, usipende kulala. Usipende kulala. Nakuta mtu amelala kwenye nyumba ya kupanga alafu bado anakoroma na udenda unatoka. Mungu wangu, unatoka wapi usingizi? Unatoka wapi usingizi? Unajua kabisa hapa saa yoyote mwenye nyumba akija leo akasema nataka kubadilisha nyumba yangu matumizi, wewe mwenyewe unajua kabisa hapa nyumba ikija kubadilishiwa matumizi sina pa kufanyaje? Sina pa kwenda sasa hivi.
Wakwenda.
Lakini bado unalala na usingizi mpaka na uko unatoka. Shinda usingizi. Namba 2, shinda kula. Kuna watu hapo ukiambiwa tu ushinde njaa. Nikisema kushinda kula namaanisha, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mnakula mpaka uwezo wa kufikiri hauna. Kuna mtu mmoja nilimkutana anapitia shida, maumivu makali sana. Nikaa nacheka, akaniambia kuona nicheka kwa sababu ya maumivu ninayopitia. Nikamwambia hapana, kupitia hiyo maumivu unayopitia ndio utapata mawazo ya kuweza kuchomoka. Nyewe wenyewe mnaweza mkaniambia hapa. Niwaulize swali. Nani aliwahi kupata mawazo mazuri wakati amelala, hela zipo, kila kitu kipo na anakula vizuri? Yupo hapa? Wakati umefinywa, haujui pa kutokezea. Kila ukipiga simu naona watu wote unawapigia simu wanakaa pembeni. Hapo ndipo wazo lilipokuja na ulipolifanyia kazi mambo yakakubali.
Amen.
Mwili unapenda sana kitu kinaitwa raha. Raha. Mwili unapenda kitu kinaitwa starehe.
Amina.
Mwili unapenda kitu kinaitwa kupumzika.
Amina.
Mwili hautaki kujitaabisha. Nilikuwa nawauliza hata wafanyakazi, si kila siku utapata mudi ya kwenda kazini. Si kila siku utapata mudi ya kwenda kwenye biashara. Kuna siku nyingine unaamka unatamani uendelee kulala. Kuna siku nyingine unaamka unasikia moyo hata wa kwenda kazini haupo, wa kwenda kwenye biashara haupo.
Amina.
Lakini ili uweze kupata lazima uwe tayari kushinda mwili.
Amen.
Unasema ni kweli sijisikii leo kwenda hata kwenye biashara, lakini kwa sababu inanibidi niende, nitaushinda mwili katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tusipoushinda mwili, tupige porojo tunazopiga, hakuna mafanikio. Watu wote ambao mnaona wamepanda juu, wametake risk, wamejichomoa, wamejitoa. Wameamua kuishinda miili yao, wameamua kusema litakalo kuwa na liwe, hawakuiogopea miili yao. Ndio maana leo unaona wameshinda.
Amina.
Ndio maana unaona leo wanamiliki. Ndio maana unaona leo wamefika. Kwa namba 2, shinda kura. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usipende kula sana. Karanga ni zako baraza barabarani. Maparachichi ni yako. Na wewe ni mwanamke umeolewa huko. Unakula hata bila adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
No, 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 no. Jifunze, jitahidi. Namba 3, woga. Woga ukai rohoni, woga unakaa mwilini. Narudia tena, woga haukai rohoni, woga unakaa wapi? Mwilini. Woga unakaa mwilini, sio rohoni. Kwa maana yako ukiushinda mwili tayari umeshinda na woga. Woga. Yaani maana yake katalia mwili.
Usipende kufanya vitu kwa hisia. Kuna wale watu wanataka afanye vitu kwa hisia. Leo nasikia mudi ya kwenda kazini, leo sisikii mudi ya kwenda kazini, leo nasikia mudi ya kumpigia fulani simu tuweze kufanya biashara, leo sisikii mudi ya ukiendesha mambo kwa hisia, maana unaruhusu mwili ukutawale.
Amina.
Lakini hata kama hujisikii mudi ya kufanya kile kitu, lakini unasema mimi siusikilizi mwili, ninasikiliza roho, ninaona ushindi utaanza mwaka huu, mwezi huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushindi utaanza mwezi huu. Nisikilize, kama upo hapa mchawi ambao uliwahi kuroga, au ukiupata mchawi muulize, wachawi hawezi kuroga roho, wachawi wanarogaga mwili.
Amina.
Wachawi wanaendeshaga mwili. Wachawi wanafanyaga mambo yao kimwili. Uchawi wao uko kimwili zaidi, sio kiroho.
Amina.
Manake ukiweza kuushinda mwili, umeweza kuushinda pia na uchawi.
Amen.
Nisikilize, wakuu wa giza wanaweza wakazuia mwili wako, lakini hawezi kuzuia roho yako.
Amina.
Haujanielewa?
Amen.
Ndio maana kwenye ndoto unaota unashika hela, ila damu na nyama huwezi kuzishika. Kwenye roho hawajaweza kuzuia usizishike, kwa sababu hawana uwezo wa kuzuia roho, ila mwilini watakuzuia usiweze kuzikamata.
Amina. Amina.
Kwa unaishia kuzikamata rohoni, lakini mwilini huwezi fanyeje kuzikamata, kwa sababu wameweza kuzuia mwili wako.
Amina.
Na kwa nini wameweza kuzuia mwili wako? Kwa sababu mwili wako una nguvu juu ya roho yako.
Amen.
Lakini ukisababisha mwili wa roho yako ikawa na nguvu juu ya mwili wako, ninaona ushindi unaanza katika jina la Yesu.
Amen.
Niamini mwaka huu iwe isiwe, lazima utamiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima utamiliki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Utamiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Amina yako ikiwa bora, pokea upako wa kushinda mwili wako.
Pokea.